That is why leo nimesema lazima tukue na mkutano hapa, ndio tujue wale watu wanaweza pata maji. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kwa sababu unaweza kuwa maji inapita hapo, wewe hata hujui hiyo maji ni yako. Si ni ukweli? That is why nikasema tukue na mkutano hapa. Ya pili, tujue serikali inafanya nini ili upate hiyo maji. Na nimesikia resident engineer ameeleza vizuri. Akasema serikali inafikisha maji kwako. Ikifikisha maji kwako, inakupea mpaka hosepipe. Si ndio? Si amesema hivyo? Na inakupea mpaka sprinkler ndio uweze kulima. Ni mimi nimesema ama hajasema? Si amesema? Kwa hivyo sasa mkulima anajua hosepipe akipewa kuna kitu imekata kona. Si ndio? Hii kama itafika kuna kitu imekata kona. Na ndio maana tuko hapa leo. Ya tatu, na hii ni muhimu sana. Mimi msimamo yangu ni pesa ya serikali ni pesa ya bure. Kwa sababu hiyo ni ushuru yetu. Si ni sawa sawa? Kwa hivyo kuna haja kubwa ya kuelewa vile mradi itaendelea mbele bila kuonekana kama imeanza kulipisha watu kuwawekea zile vitu serikali ishawapea. Tunashikana hapo? Tunashikana hapo? Na mimi najua watu wako eager kupata maji. Watu wako tayari kupata maji. Lakini kupata maji ambayo ni ya serikali haifai kuwa na vikwazo mingi. Hii jinsi ya kwamba ni watu kidogo ambao watakunywa maji. Na ndio maana tuko hapa leo. Sawa sawa. Lakini hiyo majibu mimi si yangu. Hiyo majibu ni ya mtu anaitwa director wa nini? Wa maji. Kwa sababu mimi nikijibu nitakuwa nimeweka siasa. Hakuna shilingi ya mtu inatumika, ni pesa ya serikali. Ni pesa ya nini? Ni pesa ya serikali. Hakuna shilingi hata moja ya mtu. Contractor ako wapi? Ameenda. Ako hapo. Huyo contractor, kuna mtu unachangisha pesa mahali ndio upewe pesa? Unalipwa na ministry. Na ni national government, si county government. Wacha kwanza ni clarify hapo pia. Ni muhimu niseme. Hii ni mradi ya national government. Sawa sawa? Si ya county government. County ingechangia kitu ningetambua pia, kwa sababu mimi ni mtu ya haki. Lakini hapa hawajachangia hata shilingi. Hii ni pesa ya national government. Sawa sawa? Na mimi ndio patron wa National Government Project. Kana tiguo? So, tuko hapa ili tuweze kutatua hiyo maneno. Na pia ni muhimu pia niseme, hii mradi ilianzwa vile huyu chairman amesema before nizaliwe. Sawa sawa? Kwa hivyo ni mradi pre-existing. Sawa sawa? Lakini mradi imepewa pesa ya serikali ndio iongeze watu wengine waongezeke, wakuwe wengi. From the records, kwa sababu mimi ni mtu ya research. Hii mradi before imekuwa ikiserve watu 300 na nini, chairman? 350 people. Mnasikia hiyo? Watu 350 ndio wamekuwa wakibenefit kwa hii mradi. Lakini kutoka saa hii kwenda mbele, na kwa sababu ya ile pesa serikali imeweka, nataka msikie hapa vizuri. Msikize. Tunaongeza watu wengine 622 ndio wakuwe part ya hii mradi ya Giant. Kwa hivyo si wale wamekuwa, hiyo project yao inaendelea. Lakini sasa ni opportunity ya mradi ikuwe kubwa, ineneveve, na bado wale watabaki. Na nataka mnisikie hapa, na director ako hapa, anajua mimi ni mtu ya kujituma. Wale watabaki bila maji, nitaendelea kupiga milango mpaka wao waongezwe, hii mradi ikuwe kubwa, ikuwe na watu over 5000, ndio area yote wakuwe wanakulima wazuri. Siku karibu 1 month uliopita, nilikuwa na waziri wa maji, na wakati nilikuwa na waziri wa maji pamoja na PS, tukaongea tukasema hii mradi ya Kibugu Nguviu ni mradi ambayo tunahitaji engagement zaidi na wananchi.
Na mimi mwenyewe kutoka hapo, President alipokuja upande ya Runyenjes na Mbeere North na Mbeere South, tukajadiliana ya kwamba kuna project za maji zile ziko hii upande ambazo zinahitaji nguvu ya serikali ndio ziweze kuendelea vizuri. Na hii mradi ambayo tunaongea maneno yake leo, mradi ya Kibugu Nguvio, ama as easily referred to as Giant, ni mradi ambayo imekuwa beneficiary ya pesa ya serikali.
Kabisa.
Na si shilingi 2, si shilingi 3, zaidi ya milioni 200, pesa taslimu, pesa yenyu nyinyi Wakenya.
Kabisa.
Na mimi nikasema ni muhimu nihakikishe watu wana appreciate ile kazi inafanywa na serikali hii upande. Ile serikali iliyopita haikuwa imeleta pesa kama hii, lakini ile serikali imeleta pesa kama hii. Ni muhimu tu engage watu ndio watu waweze ku appreciate hii kazi ambayo inafanywa. Na 2 weeks ago, mimi in my busy schedule nilichukua muda, nikachukua gari yangu, nikaenda mpaka msituni kuria mwitaga intake, gitagwo gikingire Riukori. Mimi nikaenda mpaka huko, ndio nikaona mradi ambayo inatengenezwa na mradi ambayo inatengenezwa na serikali. Na I want you to appreciate ile kazi huyu contractor anafanya. Tondu so far intake iyo ni ta kwa inthiru, mibaibu ni nyambi gutonyera. Koguo ni kumaanisha riu thaa ino ni wananchi wamenye kuria mai mararuta na mamenye uria makugia mai mariku mau.